Mheshimiwa Rais, changamoto kubwa nilikuwa nakuomba, sisi tuna tatizo la tembo pamoja na viboko. Swala hili nimeshalifikisha kwenye wizara husika, lakini mpaka sasa hatua hazijachukuliwa na wananchi polini huko vijijini wanahangaika sana. Mheshimiwa Rais, ninakuomba sana wizara husika, tumeshaiomba kuja kutatua tatizo hili, lakini mpaka sasa hawajafika. Kwa hiyo ninakuomba Mheshimiwa Rais, wananchi wa Simiyu wanateseka sana, ninaomba msaada wako waje watutatulie hili tatizo, ni changamoto kubwa sana kwa wanasimiyu.
Mheshimiwa Rais, niseme la mwisho, mama yetu, tunajua una huruma, tunaomba Wizara ya Maliasili ije na mkakati kwa jimbo la Busega, kwa sababu kuna vitisho vingi vya wanyama ambao wanahatarisha maisha ya binadamu kama vile tembo na viboko. Mama yetu, tunaomba mkakati kwa ajili ya hapa, kwa sababu wananchi siku hizi wanalala saa 12. Tunatamani kwa sababu ni mji wa kibiashara, wananchi wa hapa wafanye kazi masaa 24 ili waweze kuiboresha Lamadi na jimbo la Busega. Mama yetu, nakushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Sasa zamu ya mawaziri wangu. Tuanze naibu waziri maliasili, tembo na viboko.
Simiyu oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nakushukuru kunipa nafasi hii ili niweze kuwasalimia wanasimiyu, lakini pia kutoa ufafanuzi wa changamoto ya wanyama wakali na waharibifu hususan tembo, lakini pia na viboko. Mheshimiwa Rais, ni kweli kumekuwa na changamoto nyingi sana na si kwa Simiyu peke yake. Maeneo mengi ambayo yamezungukwa na hifadhi, wananchi ambao wanaishi maeneo yaliyoko pembezoni mwa hifadhi, pana changamoto ya wanyama wakali na waharibifu hususan tembo. Na changamoto hizi Mheshimiwa Rais tumeendelea kuzitatua kwa kadri ya uwezo ambao tunaufanya. Moja ya changamoto hizi tumeunda vikosi kazi ambavyo vikosi kazi hivi vimekuwa vikipita kila maeneo ambayo wananchi wanaishi kando kando ya maeneo ya hifadhi, na wengi wameelimishwa namna ya kukabiliana na wanyama wakali. Na changamoto hii Mheshimiwa Rais tumeendelea kuwaelimisha na kuwaomba wananchi kuendelea kuomba kumegewa maeneo yaliyohifadhiwa ni kuendelea kuongeza changamoto ya wanyama wakali na waharibifu hususani tembo na viboko. Na ili Mheshimiwa Rais nikueleze waziwazi kwamba wananchi wamekuwa wakiomba kila siku waongezewe maeneo, lakini kwa wakati huo huo kuna hatari ya maeneo haya kuendelea kuyasogelea ni kuziba njia za wanyama hawa, na wanyama hawa wanaishi kwa kumbukumbu. Mfano tembo. Tembo kama alipita njia ile, babu mjukuu, kuna siku atapita pale pale. Tumeendelea kuwaelimisha wananchi, niendelee kuwaomba wananchi, vikosi vitakuja katika maeneo yenu na mafunzo tutaendelea kuyatoa, lakini nawaomba sana kuendelea kuiomba ardhi ya hifadhi ni kuendelea kuongeza changamoto ya wanyama wakali. Lakini nimelipokea hili Mheshimiwa Rais, tunaenda kulishughulikia kwa nguvu zote, na nikuahidi wiki ijayo tu tutapeleka kikosi katika maeneo ya Meatu. Lakini pia nilisemee hili, tumekuwa tukiwasiliana sana na Mheshimiwa mbunge mpaka tumechonga na barabara kuhakikisha kwamba askari wapite katika maeneo hayo ili kudhibiti na kufanya doria ya wanyama wakali na waharibifu. Lakini pamoja na yote, niwahakikishie wanalamadi, lango hili ni la Serengeti na tuna mpango mzuri kabisa wa kuboresha masuala ya utalii katika lango hili. Tutahakikisha tunakinga maeneo haya ili wanyama wakali na waharibifu wasiendelee kusumbua wananchi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ya kuleta vikosi kuja na kuondoka hayo.
Nimelipokea Mheshimiwa.
Ili walinzi wa wanyamapori waweko pale muda wote.
Tumepokea maelezo.
Likitokea basi wapo karibu wanawafukuza.
Ni sawa Mheshimiwa Rais.
Weka kituo pale, kama huna watu omba ajira tutakupa.
Nimelipokea Mheshimiwa Rais.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.